Kama kawaida, The Green Voice TV leo tumekutana tena mida hii tena ya usiku. Kikubwa zaidi kilichotukusanya siku ya leo ni kimoja pia cha muhimu, ni kwamba tunazitambua kazi za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo na tumeona ni bora leo tuweze kumpigia mmoja wa watu ambao wako jimboni, jimbo fulani, tutampigia simu atueleze. Mimi naitwa Paul Mgaya, anaweza kumkaribisha mwenzangu aweze kuendelea na kitu kinacho.
Kama kawaida tutaenda kupiga simu kwa baadhi ya watu ili tujue kazi gani mama amezifanya kwenye eneo husika.
Yes. Kiulizo hii Tanzania.
Naona kwenye laini hapa kuna mtu amepokea tayari.
Yes.
Habari za usiku huu?
Salama kabisa, habari za huko?
Salama kabisa. Hapa kipindi mezani ni kutambua mchango wa mama kwenye maeneo husika. Tumeamua kupiga simu kwenye majimbo tofauti tofauti. Tutaomba utatueleza unatokea jimbo gani na jina lako, alafu utuambie kazi gani ambayo mama amefanya ambayo umeiona, umeishuhudia kwa macho, sio kuambiwa, umeiona.
Yeah.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Vasco Mgimba, ni diwani kata ya Ludende,
Ndio,
Mheshimiwa.
kwa maana ya kijimbo, jimbo la Ludewa. Niko wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe.
ndio,
Bila shaka kwa faida ya wasikilizaji,
ndio,
mnasema kipindi cha mezani, sijajua kutoka chaneli gani au redio gani, labda kwa faida ya msikilizaji.
Hii The Green Voice TV kutoka jijini Mbeya, jiji la kijani bwana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, furahi sana. Habari za hapo Mbeya lakini?
Salama kabisa sasa.
Hapa salama kabisa.
Asante sana. Basi niseme tu kwa maana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Ndio.
ndio,
kwenye kata yetu ya Ludende kwa kweli imefanya mambo makubwa sana.
Ndio.
ndio, ndio,
Na tukianzia kwenye swala la nishati kwa maana ya huduma za umeme,
Yeah.
Okay.
viko vijiji ambavyo mimi na vijiji vitatu
ndio,
Ndio.
na vitongoji 15.
Ndio.
Katika vijiji vitatu na vitongoji 15 kulikuwa na changamoto ya umeme, at least tuseme ni asilimia 76. Ukianzia kijiji cha Maolongwa walikuwa hawajapata umeme kabisa, lakini kijiji cha Maolongwa eneo la kitongoji cha Maboga wamepata umeme, lakini Maolongwa wamepata umeme kupitia mradi wa REA.
ndio,
Ndio.
Lakini pia ukija kijiji cha Madindo,
ndio,
kitongoji cha Mululu na Lushoto walikuwa hawajapata umeme kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa REA tumepata umeme.
ndio,
Na ukija katika kijiji cha Ludende kuna vitongoji vya Masita, na Mpumbwe na maeneo mengine, lakini kitongoji cha Masita kwa sasa mradi unajengwa, nafikiri ni vifaa bado havijakamilika, vikikamilika nafikiri mradi utawashwa.
Yeah.
Lakini
ndio,
Okay.
ukija Kibito na kwenye pia mradi TANESCO anajenga mradi. Lakini haya yote nayafanya kwa ushirikiano na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, anatupa support ya pekee sana akiwa bungeni.
Sawa.
Lakini pia tukisema mkono wa mama, kuna mambo mengine ameyafanya, ikiwemo tulikuwa na changamoto ya mawasiliano.
sawa sawa, ndio,
Changamoto ya mawasiliano ni ndio shida sana, lakini kwa sasa tunamshukuru sana kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote USAP, tayari tenda lishatagazwa, wameanza ujenzi wa mnara huo tayari, hatua ya kwanza uchimbaji wa mashimo.
ndio,
Nadhani wiki lijalo anaweza kuanza kumimina zege tayari kwa kupandisha mitambo.
ndio.
Na mshukuru sana
Swala la mawasiliano huku itakuwa imebaki historia, changamoto ya mawasiliano kweli.
kwa kweli, kimsingi itakuwa imebaki historia, na wamesema watatuwekea 5G au 4G, itakuwa
Ah,
Hongera sana,
historia.
sawa.
hongera sana, hongera sana.
5G.
Asante sana, asante sana. Kwa kweli mambo mengine yako, mambo mengi ambayo mama ametusaidia. Kuna ujenzi wa madarasa unaokuwa unaendelea pale Ikowo Sekondari, tumeletewa zaidi ya shilingi 120 milioni zimeweza kuboresha madarasa.
Ndio.
Kuna madarasa zaidi ya vyumba vya madarasa kama 6 hivi na maabara, Mama Samia ameweza kutusaidia na kutujengea.
Kwa maana hiyo hapo hapo na kwenye shule hapo sasa, je, hela alizomwaga hizo mama kwenye shule hapo zina matokeo gani?
Lakini pia
Lakini kwa hapo kwenye shule hiyo hiyo ya Ikovu umesema.
kimsingi Ikowo Sekondari sasa kuna matokeo yake tulikuwa na operation ya kuondoa zero. Kwa sasa tunashukuru tumepata mpaka division 1, haijawahi tokea kidato cha 4
Ndio.
Sawa.
tumepata division 2, division 3, division 4.
Mm.
Kwa hiyo sasa Miaka ya nyuma tulikuwa kutokana na jiografia ngumu ya mazingira, tulikuwa tunajivunia kupata mwanafunzi kupata 4, kupata ili mradi mwanafunzi apate leaving certificate.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi mwanafunzi anatoka na 1, anatoka na 2, matokeo ni mazuri sana. Kwa kweli kimsingi hali ni nzuri sana, wanafunzi wa Ikobo Sekondari wamefanya vizuri, lakini big up kubwa sana kwa walimu wenye uweredi.
Safi sana, safi sana.
Walimu wetu ni wabunifu sana. Lakini mambo mazuri mama ameyafanya. Ukija kwenye mambo ya miundombinu ya barabara, kuna barabara baadhi nzuri zinapitika, chukulia barabara ya Madindo Maolongwa ina mola mzuri, barabara ya Lugalawa Madindo tu Lugalawa, barabara inapitika vizuri wakati wote.
Ndio.
Changamoto
Mimi Mheshimiwa Diwani, hongera sana kwa maelezo mazuri.
ndio. Asante.
Labda utuambie nini maoni yako juu ya mitano mingine ya mama?
Maoni yangu ni kubwa kwa sababu hapa katikati kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, na niseme wanasema wenzetu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Ndio. Sahihi.
Yangu tu wa Tanzania wengi sana kama Watanzania, mimi kama diwani ninaunga mkono azimio la wajumbe wa mkutano mkuu ulioketi tarehe 19 kwa ajili ya kumpitisha mama kuwa mgombea urais wa mwaka 2025 2030. Natoa wito kwa vyama vingine waendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mambo aliyoyafanya hayahitaji kumulikwa kwa karabai wala kwa balbu, hayahitaji kutafuta mganga kupiga ramli. Mambo mazuri yanaonekana.
Makubwa Ludewa. Na hiyo ni kwenye kata
Kwenye kata moja hapo, ni kata moja
Kata moja.
moja. Kwa kweli mama apewe pongezi zake.
kabisa, ni kata moja, na kata hii anakwambia ipo pembezoni, lakini haina zero,
Tupe morale.
Haina zile.
haina zero.
Safi sana. Nimesikia division 1 ya kwanza.
Ndio maana wametokomeza kabisa
Unajua hata watoto wenyewe wakishaona kwenye nchi viongozi wanafanya vizuri na wanapata morali wa kujituma zaidi, ya
Yes, yes.
kabisa.
wanajituma zaidi wasome kwamba wasimwangushe mama.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Ndio.
Mheshimiwa Diwani, tukutakie tu usiku mwema, tukupongeze kwa muda wako uliotoa kwa leo. Tunaamini tunashukuru sana, Watanzania wote watatambua kitu gani mama amekifanya huko Ludende, wilayani Ludewa.
Ludewa. Ludende, okay.
Na pongezi zingine zimeenda kwa Mheshimiwa Kamonga, naye pongezi zipo, watatambua watu mchango wake kupitia The Green Voice TV hapa.
Ndio, ninashukuru sana, shukuru sana sana, lakini kubwa zaidi pia wakulima wananufaika na mbolea za ruzuku, ambapo mama sasa ametoa ruzuku, lakini pia ruzuku hii imeenda mbali zaidi. Ameweza kuwagusa wakulima hawa kwa sasa. Pia mbegu pia ya ruzuku nayo imepatikana. Miaka ya nyuma tulikuwa hatuna mbegu.
Discussion fupi, mmesikia juu ya mama anavyofanya mambo.
Yeah. Mama na Tanzania ni nchi kubwa.
Na haya tumetaka mtu aeleze aliyoyaona, sio aliyoyasikia. Na maana
Alio.
Sio ya kuambiwa.
anayosimulia ameyaona kwa macho yake.
Yes.
Na maana ameyaona, amegusa, ametumia, amenufaika. Kwa hapo utagundua kabisa mama yupo kazini.
Ipo kazini, kazini.
Yupo kazini.
Na maana Tanzania ni kubwa, nchi ya Tanzania ni kubwa, mama amegusa pande zote.
Ukimsikiliza diwani anavyoeleza, na maana kijijini kulikuwa network hamna,
Kijijini.
Diwani anakuambia haikuwahi kutokea division 1.
haijawahi tokea division 1.
Kwa mara ya kwanza imetokea.
Imetokea kipindi cha mama. Kwa maana mama baada ya mwanafunzi.
Wanafunzi wana morali, wana morali.
Matokeo yanaonekana.
Maana wanafunzi wanaingia laboratory, maana wanaingia maabara pale, wanafanya practical zao, kwa
Yes, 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 yes.
Vitabu vipo,
hiyo vitabu vipo,
Yes.
umeme upo, maji yapo, walimu
walimu wamelipa, walimu wamelipwa,
Kazi kwao.
wamelipwa.
kwa hapo lazima morali iwe kubwa. Hii pongezi kwa Mheshimiwa Rais,
Yeah.
Ndio, kazi inaonekana.
tunaamini amefanya makubwa kwenye
Yeah. Kama The Green Voice, mama tunawapa pongezi kubwa sana.
Safi sana, safi sana.
Na Mungu amlinde.
kabisa.
Amina, amina, amina.